Ya Mungu. Na huyu ni mwana nani? Wanaongozana. Kwa nini Mungu ametangulia? Chochote kinachokuja kumwataki huyu kitakutana na Mungu. Sisi unaelewa? Unaamini Biblia? Warumi 1:13 na 14, umetoka kwenye kile kifo cha mtu wa Mungu. Haleluya. Unaongoza. Hebu sogea na wewe, msogelee, msogelee. Hebu tembea, tembea. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu na mwana wa Mungu haviachiani. Unasema mchungaji, hata nikienda wapi, hata ukienda wapi, ukifika nakaa pembeni. Haleluya. Haleluya. Unapoenda kwa msichana, kwa mwanaume, Roho wa Mungu yuko na wewe hivyo. Unapoenda kwa mwanaume, Roho wa Mungu yuko. Hebu nenda, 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 nenda. Usiku na mchana unayoyafanya yote, rekodi yake, hakuna kujificha. Hebu nani anapita kule? Hebu mrudishe huyo. Mrudishe. Wengine sio watu wazuri. Mrudishe arudie njia yake hiyo. Mbona hawasimami? Wao unafikiria ni watu, sio watu wengine. Wewe kwa nini unapita kwenye nani milango ya watu alafu unafanya tu kiburi unaondoka? Hiyo hali ya mtumishi wa Mungu na Roho wa Mungu iko hivyo. Unasema mchungaji, hata ukienda kuuza ndizi, hata uko ofisini, unapoamka kwenda kwa nani na hivyo. Na vile vile wale ndio maana kwenye sikiliza, ndio maana mtu mwingine akipata cheo kile kiti anakisimika. Anahakikaliwi na mtu. Yule pepo aliyewekwa pale ndio anayemlinda pale ofisini. Basi natosha, naomba mkae. Kaeni hapo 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 hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama unasoma Biblia, maanisha. Yaani kama humaanishi kile kitu unakisoma kama news, unakufa. Wengi mnasoma hammaanishi. Halo? Hujajiuliza swali, wewe ni mwana wa Mungu kivipi? Ali Yohana 1:12 asema wote waliompokea amewafanya wana wa nani? Wa Mungu. Ndio wale waliaminia jina lake. Haleluya. Kwa sababu na Roho